Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, leo tupo maeneo bwana, bahati nzuri tumekutana na mke wa Professor Jay, Professor Jizi, mzee wa Mitulinga.
Jize.
Prof Jize.
Yeah.
Mama yetu, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo kabisa, habari ya uzima?
Na uzima, tunamshukuru Mungu.
Kwanza nikupe pongezi kubwa kwa kupendeza.
Asante. Asante sana.
Nimekuona maeneo haya, kulikoni mama yetu?
Okay, nimeweza kuingia kwenye series mpya. Yaani nimekuwa kwenye tamthilia kwa mara ya kwanza, tamthilia ya Women. Na mimi naigiza kama Mama Priscilla. Jina nitakuwa naitwa Regina. A very protected woman kwa watoto wake na mambo mengine madogo madogo.
Kumbe wewe ni mwigizaji kumbe, au piga watu simu ghafla ghafla tu kwamba njoo ukae kwenye sini hii?
Nilikuwa napenda toka zamani, sema tu nilikuwa naangalia ni wapi niingie, kwa sababu mimi sikuwa nataka tu nikianza nianze kwa unyonge, hapana. Nilikuwa nataka nikianza nianze kwenye ukubwa wake. So alivyokuja, tulivyoweza kubadilishana mawazo mimi na Maxi, nikaona why not, kwa sababu the content was very good. Nikasema let me do it. Kwa hiyo nimeingia rasmi kwenye tasnia ya uigizaji.
Au umeingia rasmi kabisa?
Yes.
Kwa nini umeingia rasmi kabisa kwenye tasnia ya uigizaji kwa sasa, na miaka iliyopita ulikuwa wapi labda? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha?
Ni wakati. Ni wakati tu. Wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Si kama mtu ambaye alikuwa wa kawaida alafu ghafla akawa rais, akawa waziri, si ni vitu kama hivyo. Kila kitu kinakwenda kwa process. Kwa wakati umefika ndio huo nimekuwa msanii.
Umefika sasa.
Yeah.
Kwa muda ambao umekaa na Mheshimiwa Professor Jay, kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa?
Vingi sana. Sijui nianze na kipi, lakini ni vingi vingi sana. Ucheshi wake, upole wake, usikivu wake na vile ambavyo wanapenda pia kuni shape. Kwa sababu unajua unapokuwa na msanii mkubwa kama huyu kuna vitu vingi ambavyo anakushape na unatakiwa kuishi hivi hivi hivi. So amenikuta na mimi ndivyo ninavyotaka. Kwa hiyo sikuwa na shida sana. Yeah.
Ulishawahi kumkwaza Mheshimiwa Professor Jay akasema bana, yani mama hapa umenikwaza kweli kweli, hata hapa sikuelewi kabisa. Yani siku ya kwanza ambayo Mheshimiwa Professor Jay ulimkwaza na ukasema hapa nimekanyaga waya.
Kweli nilimkwaza, nishawahi kumkwaza. Na si unajua katika mahusiano lazima mkwazane. Nishawahi kumkwaza mara nyingi.
Ilikuwa kwaje? Hebu tudokezee kidogo, watazamaji wako pale na siku nyingi hawajawahi kukuona ukiongea siri kama hizi.
Alikuwa furious. Alikuwa kama akikasirika huwa anakuwa kama simba. Unapomwona anacheka hivyo anaongea anakuwa kitu kingine kabisa. Hadi sura inabadilika, sauti. So lakini namshukuru Mungu kwamba ni mtu ambaye akikasirika anaweza ku cool down. Huwa ana cool down mwenyewe, hatumii mtu kwamba labda amwambie mtu hivi hivi, hapana. Huwa anakaa mwenyewe, akisha cool down anarudi sasa tunazungumza. Kwamba kwani ilikuwaje? Kwa nini umefanya hivyo? So unamuelezea, akishaelewa maisha yanaendelea. Yeah.
Umeona wake wengi unakuta kwa mfano wewe ni mke wa mwanamuziki Professor Jay. Kitu gani ambacho waga ukipendi pale unapokuwa unaona Professor Jay yupo kwenye nyimbo, lakini ile nyimbo inakuwa na video vixen wale warembo wale wengine wale. Kitu gani ambacho waga unakuwa nacho kwamba hapa kama nashtuka hivi?
Mi napenda video nzuri. Kwa hiyo sijai kukwazika na ma video vixen. Kwa sababu most of the time mimi ndo nawachagua na ndo namshauri kwa nini usichukue huyu? Huyu ndo akitokea kwenye nani yako anakuwa mzuri zaidi. So mi niko very positive na kazi yake. Hata akisema anaenda anarudi asubuhi, I'm very fine. As long as najua anaenda kufanya nini. Yeah.
Unaga ile tabia zile kusema uko wapi mzee, uko wapi mzee Professor Jay bwana, uko wapi mume wangu?
Uko wapi zinakuaga zipo, lakini ni baada ya kuona labda muda umepita, labda saa 7, saa 8, lazima uulize vipi baba, uko wapi? Nini kinaendelea? Kisha nielewesha basi.
Mambo yanaendelea.
Sasa mtandaoni maneno yamekuwa mengi sana kwamba wasanii, yani wasanii mahusiano yao waga hayadumu. Yani siku zote yani mashabiki wanasema kwamba mahusiano ya wasanii hayadumu.
Ama kwa nini?
Nadhani kwa nini? Wewe umedumu muda mrefu kweli kweli.
Mahusiano yanahitaji uvumilivu ujue. Kwa sababu unapokuwa na mtu hamjazaliwa tumbo moja, lazima mnakuwa tofauti. Hata wewe ambao unafanya nao kazi, lazima si mnapishana, ndivyo inavyokuwa. Kwamba katika mahusiano yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kumsoma mtu na kujua hizi tabia unaweza kuishi nazo for the rest of your life. Sababu kuna mtu ana tabia yake haiwezi kubadilika hata ufanyeje. Inabidi uikubali, ukishaikubali unaweza kuishi. Sasa unakuta wengi ni watu ambao wanajaribu, mwingine anamcheki anamuona huyu ni msanii tu labda star mkubwa, anataka ustar, lakini anashindwa kuelewa kwamba huyu star ana maisha yake nyuma zaidi ya pale kuitwa star. Akija kumuonyesha sasa tabia yake ndio pale anaposhindwa kuendelea kusurvive. Hata kwenye maisha mengine inatakiwa kumpata muda wa kumjua mwenzio na kukubali kuishi na weakness alizonazo. Ukiona huwezi, ni bora usiingie, kwa sababu hizo tabia haziwezi kubadilika hata siku moja, ndo zinakuwa ndo za kwake. Yeah. Japo kuna vitu ambavyo mkiendelea kuishi mnabadilishana, lakini all in all ni uvumilivu, ni kupata muda wa kumsoma mwenzio, basi mambo mengine yanafuata.
Hivi siku ya kwanza Professor Jay alivyokupiga kibao ulikumbuka wapi?
Kibao.
Akasema mke wangu leo umenikwaza, lazima nikupige kidogo nikukumbushe.
Hajawahi kunipiga. Alinipiga, alinipiga au alinisukuma tu. Nadhani alinitikisa tu, hajawahi kunipiga. Hajawahi kunipiga, alinisukuma.
Alikusukuma.
Alinitikisa.
Nataka kuanguka, akasema ah bwana, mimi mwenyewe nipo imara.
Of course, yani nilishtuka kwa sababu sikutarajia kwamba anaweza kufikia hiyo level, lakini ni zamani sana, ni huko miaka ishapita kama 8, 9, 10.
Kwa nini wewe hauko kwenye trending? Hupendi zile kikikiki ile. Wewe tumeona ukishakuwa mke wa msanii lazima kuna unatafuta jinsi ya kuingia mjini kufahamika zaidi, na wewe unachokonoa chokonoa kitu fulani ili wakujue zaidi. Kwa nini wewe hauko hivyo?
Sijui, nadhani Mungu ndivyo alivyoniumba. Labda exposure ninayo muda mrefu. Alafu mimi ni mwalimu by professional. Kwa hiyo unajua ethics za jinsi gani uishi katika jamii, kwa sababu huwezi jua leo mimi ni mke wa Professor Jay, kesho naweza kuwa mtu mkubwa zaidi. Sasa nikiwa na maskiando mengi yanaweza yakasababisha hata kushindwa kupokelewa vizuri na jamii. Kwa hiyo najaribu sana kuishi, hata mwenyewe Professor Jay tunamuona anajitahidi sana kuishi na kulinda brand, kwa sababu unapotengeneza brand yako ikiwa kubwa nzuri, na pia unaweza ukapata vitu vingi sana, watu wanakuangalia kwenye mtazamo tofauti. Yeah.
Bwana watazamaji wanasema kwamba una watoto wangapi kwa sababu hawafahamu.
Mmoja.
Mmoja. Yuko wapi?
Niko shule Feza Girls. Yeah.
Vitu gani ambavyo wako unazingatia kwa mtoto wako na visi ili asiharibikiwe tofauti na watoto wengine?
Ni malezi ya kawaida. Na kujaribu kumuondoa katika vile vitu ambavyo vinaweza vikampa vishawishi. Yeah. Kwa hiyo unazungumza naye, unamuelezea, kwa sababu unapokuwa mkweli kwa mtoto wako ndio pale ambapo inakuwa rahisi hata kujaribu kuzungumza naye na kumweka sawa vile ambavyo unahitaji. Mimi sio sawa kwamba niseme ni ndo ninaweza kulea watoto sana, hapana, lakini unajaribu kusimama kama mama na kumlea vile ambavyo inatakiwa. Basi kama akikubali anafuata, akikataa ndio hivyo sasa mnaanza kuvutana na mnaelekezana kwa ugumu kidogo. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako mama.
Asante.
Sasa bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwepo na mke wa Professor Jay, mzee wa Mitulinga. Mama amefunguka vitu vingi sana kupitia microphone za PTV Tanzania.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.